Penzi la mtoto wa boss na dada wa kazi, tamthilia iliyosheheni visa mbalimbali, mateso, furaha, huzuni, burudani na kusalitiana. Wahusika wetu kama vile Kelvin, Tina, Mama Kelvi, Dennis, Mzee Kamba, Latifa na wengine kibao. Karibu sana tuitazame na kuisikiliza kwa umakini. Asante. Sasa kama walivyosema wahenga kwamba majuto ni mjukuu, basi ni kweli majuto yanakuwa ni mjukuu kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Loveness. Unajua Loveness alichokosea ni kitu kimoja tu ambacho kuna watu wengine pengine wangeweza kukosea. Sasa nikukaribishe tu kwa mara ya kwanza, kama unatembelea akaunti yetu, basi usiweze kusahau kugusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ili uweze kutusapoti kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Sasa tunaona mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Loveness anaanza kujutia nafsi yake. Wanakwambia ogopa sana ukianza kujutia, kwa sababu majuto yanatokea baada ya tendo kufanyika. Yaani tendo likifanyika ndio unaanza kujuta sasa. Yaani kwa lugha nyingine tunasema majuto ni matokeo ambayo yanatokea aidha ni hasi au chanya. Sasa matokeo ambayo yamekwenda kutokea ni hasi, yani ni mabaya kwa mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Sasa tunaona Loveness yupo hospitalini anaongea na mamake Kevin. Anaongea na mamake Kevin, anasema kwamba mama, naomba unisamehe sana mamangu. Naomba unisamehe, hakika nimekosea. Nilishindwa kukwambia ukweli hali ambayo anayo dada Kendi. Sasa dada Kendi amepoteza maisha, kosa ni la kwangu mimi mama. Naomba unisamehe. Pengine niliogopa ungepoteza na wewe maisha kutokana na pressure, au niliogopa pia dada Kendi angenichukia. Ndio maana ile siri kuhusiana na ugonjwa wa dada Kendi sikuweza kuiongea kwa mtu yoyote yule. Ndio maana mwanadada huyu hapa kuitwa Loveness leo anamwambia Mama Kevi, Mama Kevi ambaye amekosa matumaini ya kupona, Mama Kevi ambaye hajui atapona lini, kwa sababu upande mmoja wa mwili wake Mama Kevi umeparalaizi, yani umepoza. Sasa hana ile amu ya kusema kwamba pengine kesho naweza nikapata afadhali, na daktari alimwambia ataendelea kupona taratibu taratibu, aidha itaweza kumchukua miaka 3, miezi 7 au hata kama ikamchukua miezi 10. Kwa hiyo Mama Kelvin hata kuongea anashindwa kutokana na shida ambayo aliipata kuweza kushituka baada ya mtoto wake kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa tunaona Mama Kelvin kutokana na mshituko ule pressure ikasababisha aweze kupoza mwili mzima, upande mmoja wa mwili. Sasa leo mwanadada Kendi hayupo duniani, lakini mwanadada Loveness ambaye alikuwa anajua asili ameanza kuomba msamaha kwa mamake Kevi. I say inaumiza sana. Mama Kevi akaanza kububujikwa na machozi, machozi ya huzuni kabisa. Ikabidi mwanadada Loveness aombe msamaha kwa kuweza kukiri makosa yake. Yaani I say inaumiza sana. Sometime au muda fulani inabidi tu uongee ukweli na uwe muwazi kwa watu wale ambao wanahitaji msaada. Pengine wanahitaji msaada wako wewe ukiwa mkweli, basi wanaweza akapona. Lakini kutokana na hali ambavyo ilikuwepo kati ya Kendi na Loveness, Loveness aliogopa pengine atampoteza wifi yake au wifi yake atamchukia. Kwa bora wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Kwa sasa mwanadada akaogopa shari yenyewe isije ikatokea. Sasa ndio maana akakaa kimya, kumbe asijue baada ya kujenga akawa anabomoa. Sasa hii ni shida ambayo inamkuta mwanadada ambaye anaitwa Loveness. I say inaumiza sana, I say inaumiza mno. Lakini Kevi amepata kazi, Kevi kwenye kazi anaendelea vizuri lakini mama yake bado hadi saizi yupo kitandani. Je, ni nani ambaye mama Kevi atakwenda kumtoa au ni nani mama Kevi ambaye atakwenda kumuibua kusimama tena kwa mara nyingine tena? Kwa sababu tumeona Kevi saizi anapambana katika ofisi yake ambayo amekwenda kurudishwa, anapambana. Maisha ya Kevi sasa sio kusema mabaya, ni maisha mazuri sana, kwa sababu saizi anakula mara tatu, anavaa suti kama za mtu ambaye yupo serikalini. Kwa hiyo Kevin anapambana tu ili mradi arudishe mali za babake, lakini pia ili mradi tu mamake aweze akapona tena, akaweza kusimama tena. Ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Mimi ni Otiki Classic Presenter, hadi wakati mwingine, bye bye.